For 4 days, Mercy Wanyoike went missing and her family went on for a search to try and trace her whereabouts. The search was concluded on Wednesday after her body was found in River Ndarugo after she was murdered. Mercy went missing on Sunday and her body was recovered from River Ndarugo on Wednesday last week.
I'm Florence Wanjiku, but mostly najulikana Toti. Na Mercy Wambui Wanyoike ni mama yangu. So on Sunday mama alikuja kwangu around saa 6, walifika kwangu saa 6. So tukakula, nilikuwa napika, tukakula, tuka spend time kidogo, akanioshea mtoto. Alikuwa amekuja specifically kuona mtoi na kunionyesha kukaa na yeye, kumuosha hizo vitu. Hakuwa na dalili yoyote ya stress, like alikuwa too healthy. So on around saa 5 ndio akasema anataka kuenda. Nikamwambia asiende kwanza juu ananiachia watoi. Alikuwa amekuja na sister yangu na brother yangu. My brother ako 14 years, my sister ako 7 years. 6:30 sasa ndio tukaagree tutoke kwa nyumba. Tukatoka tukafika kwa stage. Kwangu ni free area. So akapata mat ya kwenda Kenya, ya kukuja town, Nakuru town. Around saa 3 ndio nikampigia tena. Saa 3 si, nikampata kwa mteja. Nikampea time kitu saa 4 nikapiga. Alikuwa mteja. Nikalala asubuhi mapema around saa 2 nikampigia. Sikumpata. Nikapigia nani? Nikapigia, si tunaita Mwiru, sister in law wake. Nikampigia, anaitwa Mama Alan, nikapigia Mama Alan. Nikamuuliza kama ameona mama. Akaniambia hajamuona. Na vile home mom jana wakitoka home hivyo tu ndio kuko hadi saa hiyo asubuhi. Kaa kidogo nikaanza tu kushtuka shtuka, nikijiuliza uliza anaweza kuwa wapi, mbona simu iko mteja hadi saa hii. So nikapigia mwenye anaendanga na yeye job, sikumpata pia. Nikapigia bosi wake, bosi wake akaniambia mama hako anaingia leo job. Sasa kwanza hiyo time ndio nilianza kushtuka. Nikapigia babangu, nikamwambia mimi sipati mama. Akaniuliza aje, na jana alikuwa ameniambia anakuja jana kwako.
Tukakuja hapa tukachukua Mama Alan tukaenda police station, tukaenda tukaripoti. Wakati wa kuripoti tukasema iko bibi yangu amepotea, tukaandikisha, tukaambia ni sawa, tukajigawa watu vikundi vikundi, wengine wakaenda Njoro, wengine wakaenda Egerton mochari, wengine wakaenda town kumtafuta. Lakini wakati nilikuwa mochari Egerton, watu wengine walikuwa wamejichanja Kenyatta, ikasemekana on Sunday alipatikana masaa ya saa 2 akienda nyumbani. Watu wakashindwa namna gani, wakasema sababu Kenyatta iko mtu alipigiwa hapo na kauliwa hapo, bado twende tumtafute. Wakati tunaweza kumtafuta kusonga songa mbele kidogo hivi, tukapata kiatu yake moja. Songa songa tena mastepu kadhaa, tukapata kikoi. Tukasikia iko mtu amepatikana kwa mto, mama amepatikana kwa mto. Sasa hiyo tukaondoka, watu wakakimbia hapo, wakaenda wakamwangalia, na hapo ndipo nikaulizwa kama ni mke wangu, nikasema ni yeye. Dakika ya mwisho tukamchukua tukampeleka mochari.
So the autopsy was done on Thursday na walipata Mercy alikuwa na clot kubwa sana kwa kichwa, alikuwa amestabiwa kwa shavu na shingo pia alikuwa wamemstrangle. Daktari alituambia something looked like a wire. Then her ribs zilikuwa zimevunjwa, the right ribs zilikuwa zimevunjwa ribs kama nne na left moja. She was sexually assaulted. Yeah, na alikuwa amepigwa sana cha kichwa, forehead yote ilikuwa imepasuka. Yeah.
Mimi kwangu naona hii area kumekuwa hakuna security at all, kwa sababu last month Kuna mtu alikuwa ametoka church na aliuliwa same way Mercy was killed. Then there is another shosho anaitwa Shosho Sarume, naye pia aliuliwa. Up to now hatujajua what happened to those people. So hii area inakaa kuna uoga. As we ask justice for Mercy, tunaomba pia kuwe na security kwa hii area in terms of wanaweza wekea watu nini hii security lights. Tulikuwa tuna search Mercy, kuna things zilipatikana karibu na mto, kulikuwa na visu, kulikuwa na mahali kama kuna mtu ana camp, of which hatujui kama they are the killers or ni mtu tu mwenda wazimu amecamp kando ya mto. Kulikuwa na sufuria, hizo vitu ziko polisi. Kulikuwa na visu na kuna IDs za watu zilipatikana hiyo area. Mwenyewe amefanya hivyo, Mungu aliye juu mbinguni anamuona, na mwenye alifanya hiyo kitendo, roho ya Mercy imuhaunt, asirest kama hajapata justice, awe Mungu tu amlipishia.